TV3 hawa bana, unajua wana bingwa pia. Nataka kidogo tuzungumzie kidogo Bingwa season 2.
Ndio.
Kuna mchakato wa kura na kila kitu.
Yes, na leo nimeona tayari wameshaanza kutangazwa wale 20 ambao wamepata nafasi.
Yeah, wale 20.
Yeah.
Season 2 Bingwa, tutegemee nini?
Bwana, kweli hatupoi.
Oi.
Yani sisi ni moto tu. Kwa hiyo inamaliza hii.
Tumaliza hili.
Na hili ndo jukumu letu kubwa kama StarTimes, kuwapa burudani
Yeah.
Safi wa Tanzania na Waafrika, dunia kwa ujumla.
wa Tanzania na Waafrika wote. Yes, kuwapa burudani. Kwa hiyo kuliangalia hili Bingwa ni show ambayo tulianza kama trial miaka miwili nyuma na ikafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini kwa nini miaka miwili? Kwa sababu tulikuwa tunajipanga kufanya kwa ukubwa zaidi. Comments zilikuwa nyingi sana. Kwa nini msilete mwaka jana, mrudisheni nini na nini? Lakini mimi naambia hivi, sisi kila kitu tukifanya tunafanya kwa uangalizi na kujua ni nini ambacho tutakifanya kikubwa, kipi kipya ambacho nakileta. Bingwa msimu wa pili ni balaa. Kwanza huko mtaani nilikuwa napiga simu, oya watu wenu bwana wanatusumbua bwana, Bingwa kula kila mtu.
Kura.
Mimi niko kwenye group, nikitoka narudishwa, nikitoka
Linki.
Bwana.
narudishwa. Watu 1000 nini? Yaani wanasumbua kwa sababu watu wenyewe wale walioingia.
Yeah.
Na leo imetangazwa rasmi top 20, kila mmoja amejua mtu wake.
Yeah.
Sasa imagine wale watu walioingia top 20 wanaenda kaa kwenye nyumba moja zaidi ya siku 60.
Yeah. Tayari.
Ambao kila mtu na tabia yake, maisha yake, na kila mmoja akiwa yeye anajipambania mwenyewe, kwa sababu kule ashindi watu wawili,
Mwenyewe ni mmoja.
Moja.
ni mmoja. Kwa hiyo wale unaojifanya ni marafiki, unakuta mwenzake anamsnitch mwenzake.
Unaona?
Yule ambaye anajifanya kwamba huyu labda nitengeneze mahusiano kuwa girlfriend wangu, kumbe anataka kumtumia yule ili
Ni mpenzi.
Ili ashinde.
atoboe. Au mwingine anajifanya kwamba mimi nigombane na huyu ili aendelee. Kwa hiyo yale maisha yao ambayo tulikuwa tunaona kwenye social media
Unaona hiyo?
Ndio.
ni tofauti na maisha ambayo tunaenda kuona akiishi mule ndani bila simu.
No.
Oh, ngumu hiyo jamani.
Sehemu moja ukiishi na kulala kwa sheria za bwana Bingwa.
Anataka nini? Kaamka na mudi gani siku hiyo?
Anataka nini? Na sio hivyo tu, sio unalala unaamka kwa sheria za bwana Bingwa.
Mm.
Lazima kama alivyosema Harmorapa kwenye ile press,
Mm.
Yeah.
Mm.
kwa sababu kule jinsi ambayo unaishi kwa matakwa yale ambayo zile sheria umepewa za bwana Bingwa. Hamna kutukana, hamna nini, hamna nini, lakini unabidi uishi maisha yako wewe kama wewe usiact.
Mm.
Sasa kama maisha yako pia ukitukana hatari.
Lakini unaona, lakini sasa hapo hapo wale watu wanajua kwamba lazima uwe creative. Sio unaenda kukaa tu, uwe mbunifu, uwe nini, ili kwamba upate marks na points za kwa nini usitoke.
Lazima mbunifu.
Lakini kila mmoja ni snitch au ni adui wa
Mwenzake.
Mm.
mwenzake, kwa sababu kuna session inakuja unahisi nani atoke.
Yeah. Mnaelewa hiyo.
Natajana sasa
Mnatajana.
Nani atoke
bwana mimi.
Na Bingwa mwaka jana
bwana?
Kutikavu.
Yeah.
nilipenda alipokuwa yeye kutikavu akaambiwa aseme mtu, akasema jamani mimi siwezi kusema, niekeni mimi. Ile huruma ile ya watu nadhani labda ndio ilipelekea ilikuwa tamu sana kuweza
Yeah.
Lakini wenzake walimsnitch.
kuitazama.
Of course.
Walimsnitch. Sasa hili jambo itakuwa live pia kupitia TV3,
Yeah.
Yes.
itaanza this August. Kikubwa ni kwamba itakuwa siku zote za wiki, sio Jumamosi tu, lakini Jumapili mpaka Ijumaa. Jumamosi uangalie Mr. Right tafadhali.
Yes.
Kaka tupoi.
Hatupoi.
Yaani Jumamosi tumekuacha kwa sababu kuna Mr.
Hatupoi.
Mr. Right hapa ST Bongo.
Yes, yes.
Alafu ukipita hapo rudi tena kule uendelee
Yes.
Yeah.
kuangalia hii Bingwa.